Lakini sio hizo studio anazoenda, hizo ni studio ambazo za wazee ambao wamestaafu muziki miaka imepita. Zile studio zile za Kinyamwezi hauwezi kwenda. Maana hizo studio unazoenda ni sehemu tu wale wazee wameshastaafu muziki, kwa sababu muziki upo kwenye damu, wao wanaweka tu mabiti yao wanapiga piga, wanapiga zao sigara. Kuingia pale bure. Sijui anaweza kuingia studio anaingia Drake wewe. We, thubutu. Wakina Snoop Dogg wameshashindwa maisha. Mimi Snoop Dogg ana mtoto mkubwa, tena mjukuu mkubwa kama wewe. Mimi sina nafuatia maisha yao bro. Mpaka unaonyesha majumba yao, anaonyesha hiki ni kitanda cha mjukuu wangu. Sasa unamfuata babu, ana mwenyewe jukuu, unakapiga naye picha. Labda kwa sababu zamani ulikuwa wako uko mdogo, ulikuwa una hamu. Una hamu ya kwenda kupiga nao picha. Sasa wamestaafu muziki, sasa hivi ni rahisi kuwapata. Ndio hicho tunachokiona. Akitaka ni mrespect, nikubali kweli wewe ni namba moja, wewe ni Simba, tupigie picha ukiwa na Drake, tutumie huko.
Piga picha na kina Drake.
Snoop Dogg hata wewe ukitaka unaenda kupiga naye picha, wapo tu wanakusubirini huko wa uongo mitaani huko wasubiri. Yaani mimi nachoomba atupigie picha. Sasa anatengeneza album. Atuletee album. Tukiwa tunafungua ile album tunaona yupo na Drake, yupo na Chris Brown, yupo na Jay-Z, na msanii gani mwingine? Kuna wasanii kibao wa Marekani ambao hata sasa huyu dogo kweli katoboa. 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 Lakini sio kutupigia picha kuna kina Snoop Dogg. Yaani hata mimi nashtuka nashangaa. Sema sisi huku Bongo tuna support vitu ambavyo yani tuko tunamjaza ujinga msanii wetu. Ah, kweli umepiga hatua. Hatua gani aliyoipiga? Piga nyimbo na msanii ambaye mpaka leo anaweza akaperform, akisimama Marekani akiperform anaimba nyimbo yako uliyoimba naye. Sio mtu aliyestaafu muziki ataimbia wapi hiyo nyimbo? Tukiona klipu za kina Snoop Dogg ni miaka ya zamani. Au ameenda klabu, amealikwa klabu na hapa yupo Snoop Dogg hajasalimia kidogo, ameenda kusalimia, sio kuperform. Tunataka uimbe nyimbo na msanii ambaye akiperform. Umeona kama ile nani Koffi alikuja kuperform hapa Tanzania, akaimba ile nyimbo yake ya Wa. Unaona? Ndio heshima tunataka hiyo sisi. Sasa unaenda kuimba muziki na watu waliostaafu. Umeona? Sauti zao labda zisikike kwenye nyimbo zako, wao ndio wameshamalizia pale pale studio. Kwa hiyo yaani afanye vitu ambavyo kwa sababu ni mwanamuziki wa kisasa hivi, sio wa kizamani. Hayo mambo yanatakiwa wafanye watu wa kizamani na natafuta wanamuziki wa Kongo wenzangu. Lakini wewe ni mwanamuziki wa kisasa hivi. Kama ni mwanamuziki wa kisasa hivi, tafuta ambao hapo kwenye chat tukuone mzee. Wewe si wewe mbishi. Sio kutafuta watu ambao wameshajiishia huko. Unakuta tu mitaani wamekaa na zurura alafu unapiga nao picha. Oh, naomba nipige nao picha. Mimi msanii kutoka Tanzania, piu. Watu tumia huku Tanzania.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na meneja wake, japo maneno mawili kuhusu msanii wake, ni jambo gani ambalo hasa unatamani umshauri?
Nitamshauri bwana, sasa hivi nitamshauri meneja yake. Nitamwambia nyinyi imani yenu mwajiona huyu ni msanii namba moja. Basi mwambie asiimbe matusi. Asiimbe matusi. Umeona, matusi sio kumpeleka, kwa sababu huyu sasa hivi ashakuwa mtu mkubwa. Kama ni mtu mkubwa na watoto anaenda kupata wajukuu, nyimbo huwa zinadumu, zinaishi. Umeona, aitengeneze akhira yake pia kwa Mungu pia awe na mema. Kwa mfano, kuna msanii wake mwingine ambaye nani huyu? Nani huyu? Mbosso. Aliimba matusi kwa nyimbo moja aliimba sio akasema sio nakula biliani, sio uwani nimepanda mboga mboga, nikimaliza kula biliani naenda kula nini sio matunda sio mboga mboga. Alafu ya Allah ya Allah ya Allah, anajua maana kwa hili neno ya Allah ya Allah, namuomba Mungu asiendelee kimziki. Anamtumia Mungu vibaya, anaimba matusi ya ndani, alafu ya Allah ya Allah ya Allah. Yaani ya Allah. Hebu naomba wanaojua Kiswahili watafsiri kwamba nakula biliani wani ni wani sijui ni wani nimepanda sijui mboga mboga sijui ni nini, nikimaliza kula biliani naenda kula sijui mboga mboga, alafu ya Allah ya Allah, alafu ni Muislamu huyo.
Kwani yalla ina maana gani?
Ya Allah, kuna ilmu kubwa kidogo hapo. Yaani kwa haraka haraka tu watu wa lugha wanasema ya, ile ya peke yake ni harfu nida. Harfu nida maana ni harfu ya kulingana, ya kumuita. Kama ya Muhammadun.
Ya Zaidun, ya Jumaatun. Sasa Allah, Allah, ile Allah ni jina la Mwenyezi Mungu. Ya Allah, we Mungu. Yaani Mungu unamtaka kuhalalishe ule hiyo biliani ukae na mboga mboga za huko nyuma. Unaona unavyomtumia Mungu vibaya? Sasa ndio maana wasiimbe matusi, ni matusi. Alafu watoto wa Kiislamu. Mimi kwa hiyo ningeonana na meneja yake nikamwambia wasituimbie upuuzi. Wasituimbie upuuzi. Lakini sema meneja pia hana nguvu kwa sababu meneja ameajiriwa. Yaani anatakiwa meneja kama mimi ambaye naajiri wanamuziki waimbe kwa kutumia gharama zangu. So meneja anayeajiriwa akisafiri bebe mabegi, akienda huku yuko naye, akienda huku yuko naye, atasema nini pale? Labda ni ushauri bwana, mimi naomba bwana msimbe wa huku mashabiki akasema msimbe matusi bwana. Ah, tusimbe matusi tuimbe kinini? Wewe utakula wapi? Ah, basi nikawa shauri tu. Si unaona? Itakuwa shida.
Ustazi, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Labda kwa sababu mimi na wewe tutaendelea kuonana mara kadhaa, ni mtu ambaye tunakuhitaji sana kwenye tasnia yetu ya Bongo Flava na vitu vya namna hiyo. Lini sasa tukutarajie wewe unakuja kusimamia wasanii wengine mbali na kina Hadija Danga ambao wataongezeka zaidi?
Mimi hilo siwezi kulisemea sasa hivi, lakini inshallah wakati wote likitokea nitazungumza. Lakini narudia tena, naomba tu vijana wa Kiislamu. Vijana wengi wa Kiislamu wamesoma dini, hawa wanaimbaimba. Tuna wamesoma Qur'ani vizuri, na natoa ushauri tu wa bure kwamba tunapoimba nyimbo kwa ajili ya maslahi ya kidunia, nyimbo ambazo zina matusi, nyimbo ambazo hazina maudhui, tusimchanganye Mwenyezi Mungu wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani tunakuwa tunaudhalilisha Uislamu kwamba tunaimba matusi tena ya nguoni, alafu ndio ya Allah ya ndio kibwagizo hiyo, ya Allah ya Allah ya kibwagizo hiyo, alafu hiyo ya Allah ya Allah unaimba matusi. Kweli sijisikii vizuri kusema kweli. Naomba salamu hizi ziwafikie kule. Naomba msanii namba moja wewe ni Muislamu, msanii namba moja wewe ni Muislamu, na kuomba na kuomba tena chonde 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 chonde. Nyimbo za matusi zinakaa, na nyimbo za matusi zinaelimisha, kwa maana kwamba zinakaa katika vizazi na vizazi. Kwa wewe utakuwa umefundisha upuuzi katika vizazi na vizazi na kuwaharibu watoto wa watu. Kwa siku ya kiyama utakamatwa, utaulizwa, imba nyimbo zenye kuishi. Mimi naweza nikakaa siku moja nikasema mziki ni halali. Na ushahidi nikawa nao, ushahidi nikawa nao. Lakini mziki wa aina gani? Nikauzungumza mziki ambao ni halali. Mziki wenye maudhui, mziki wenye mafunzo, mziki ambao hauna pumbao, mziki ambao yani hauna ujinga ndani yake. Lakini sisi mziki ndio tunaofanya kuwa ni haramu. Kwani Warabuni hawapigi mziki bwana? Kuna maklabu makubwa kwa Arabu na Waarabu hasa wanaenda wanaingia. Kwa hiyo tufikie hatua huyu mziki tuufanye kuwa ni mziki mzuri, hata tukiupiga popote sema kweli Tanzania tumeenda kimziki. Umeona? Hatuimbi mziki wa kizamani. Kwa hiyo mimi naomba tu salamu jamani ziwafikie kwamba tuimbe mziki wenye adabu ndani yake, kwa sababu tuna wazazi wa kike. Mama yako pia asikia matusi unayoyaimba, asema mwanangu nimemlea mwenyewe, alafu ajisifia mama, mwanangu nimemlea mwenyewe, ndio umemlea hivyo matusi matusi. Umeona? Kwa hiyo utakuwa umemlea ubovu. Inatakiwa mama akisikia nyimbo kama hizo za matusi aone aibu. Mwanangu nimemlea vibaya. Nimemlea vibaya mwanangu. Sio ajisifie mwanangu, ajifaharisha.